Kesi namba 66 ya mwaka 2021 ambayo inamkabili mwanafunzi Kunde Gambija, mwanafunzi ambaye amefanya mtihani wake wa kuhitimu darasa la saba akiwa ndani ya gereza la Bariadi. Kesi hii ambayo leo hii ilikuja kwa ajili ya hukumu imeahirishwa, na hapa wakili wa utetezi anaeleza sababu za kuahirishwa kwa kesi hii.
Kama ilivyotolewa taarifa tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka huu, shauri lilipangwa kwa ajili ya hukumu siku ya leo ya tarehe 10 mwezi wa 11. Lakini hata hivyo hukumu hiyo imeshindwa kutolewa kulingana na kwamba ili hukumu ya mtoto itolewe lazima kuwe na taarifa kutoka ofisi ya ustawi wa jamii wilaya husika mtoto anakotoka. Kwa bahati mbaya kwa taarifa ambazo tumeambiwa leo kwamba hukumu imeahirishwa kwa sababu taarifa hiyo ya mtoto bado haijafika. Kwa kitaalamu inaitwa ni Social Inquiry Report. Kwa maana hiyo Mheshimiwa Jaji, Mheshimiwa Kulita ameahirisha kutoa hukumu, na hukumu hiyo sasa itatolewa saa 3 asubuhi siku ya tarehe 15 mwezi wa 11 2021 saa 3 asubuhi. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa ambayo imesababisha kesi isisome hukumu yake.
Wakili Samuel Lugundiga anaeleza sababu za ofisi ya ustawi wa jamii wilaya ya Itilima kushindwa kuwasilisha ripoti hiyo kwa muda mwafaka.
Kimsingi sababu za kucheleweshwa hazijaelezwa moja kwa moja, lakini wanasema walikuwa wanaandaa taarifa hiyo. Ukiangalia wao kwa maelezo yao wanasema kwamba kutoka halmashauri kwenda pale anapoishi mtoto ambako ndo sheria inawataka waende kwenye jamii ile, wameshindwa kupata mawasiliano ya moja kwa moja, na kwamba wanaendelea na kuandaa ripoti. Tumewasiliana nao na kwa hiyo wameahidi kwamba mpaka Jumatatu kila kitu kitakuwa tayari.
Awali Kunde Gambija pamoja na baba yake Gisabu Mahila walikabiliwa na kesi ya mauaji kabla ya hati ya mashtaka kubadilishwa na kuwa kesi ya kuua bila kukusudia kutokana na mazingira ya tukio lilivyotokea. Kwa mujibu wa mwendesha mashtaka wa serikali Rehema Sakafu, watuhumiwa hao wanadaiwa kumuua Gegedi Kulabya miaka 57 kinyume na kifungu cha 195 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanywa marekebisho mwaka 2019. Mwendesha mashtaka huyo ameelezea mahakama kuwa watuhumiwa hao wanadaiwa kutenda kosa hilo Julai 7 mwaka 2021 majira ya saa 5 usiku huko nyumbani kwao katika kijiji cha Dasina, kata ya Nkoma, wilaya ya Itilima, mkoani Simiyu. Kutokana na hali hiyo, Jaji Seif Kulita wa Mahakama Kuu ya Shinyanga anayesikiliza kesi hiyo ameahirisha mpaka Novemba 15 mwaka 2021. Nikiripoti kutoka mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Simiyu ambako mahakama kuu ya Shinyanga imeketi, ni mimi Derek Milton wa Global TV.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.